Lakini unapata sio, ako mahali tu ameketi kwa base, ameshika kamoguka. Yesu asifiwe. Amekochaba. Na wanapiga story. Ushaikutana na wale watu wa jaba wanakaanga kwa base. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliwaona? Nani aliona hata mmoja? Hamjaiona? Mark aliona mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, unasema hiyo ni kawaida wako. Haleluya. Unawapata fulani huyu ndugu. Nampatanga hapa kila siku. Fika masaa fulani kuanzia saa 9 ametulia pale, amekamata paper bag. Alafu anakula tu vitu zake pole pole na achokozi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine kama utawachunguza unaweza dhani tu ni mtu hivi hivi. Unaweza dhani tu ni mtu ambaye hana maana. Lakini hebu wakati mmoja ukiona, Yesu asifiwe. Najua wewe unaogopa kuingiliana na wenye dhambi, si ndio? Sitaki kuongea na mtu anavuta bangi. Sitakaa na mtu ambaye anakula jaba. Sitakaa na mtu ambaye anafanya hizo vitu mbaya. Ni watu. Haleluya. Unaweza ukajifunza mengi kwao. Yesu asifiwe. Wengine ukiwa approach na waulize, ndugu, na kuonanga hapa kila siku, kwani uliamua aje? Kwani plani yako, maisha yako ni gani? Atakupea story. Bwana Yesu asifiwe. Utashtuka, utashindwa, ai, na kumbe huyu ni mtu ambaye ni wa maana. Lakini shetani aliingia na akachukua na akamwacha akiwa mkebe, akiwa empty debe. Sema empty debe. Yesu asifiwe. Sasa kuna huyu ambaye unapata pale kwa mawe, naitanga mawe, base. Wanapiga story na wanakuanga na furaha sana. Maana ukianza kutafuna hizo vitu zinakupea maplani. Unasikia umechangamuka. Unasikia tu kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza hii pasi ulijuaje bwana? Tulikuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wapi? Wewe tu ndo hutaki kuconfess. Wewe ndio tu hutaki kuconfess. Useme mimi nilikuwa member. Bwana Yesu asifiwe. Unaaibika. Haleluya. Haufai kuaibika maana Mungu alikusaidia ukatoka katika hizo vikao, akakutoa katika hizo vikundi. Bwana Yesu asifiwe.